Mbinguni ukashuka kutukomboa, wastahili.
Nimesimamishwa na ufalme wa mbinguni kuleta habari njema ya wokovu la neno la uzima katika safari hii ya kuelekea mbinguni. Sasa basi, kwa maana hiyo Roho Mtakatifu amenielekeza namna ya kujua kusudi la Yesu kwetu. Kusudi la Yesu kwetu. Unaweza kaandika heading, kichwa cha somo chako, kusudi la Yesu kwetu sisi. Kusudi la Yesu kwetu sisi. Neno la Mungu nasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura 3:16 nasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kusudi la Yesu, kwa maana jinsi hii Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, mmoja wa pekee, ili kila amwaminie mwanadamu huyu asipotee, bali awe na uzima wa milele. Pia kitabu cha Ayubu ile sura ya 12 mstari wa 16, kitabu cha Ayubu ile sura ya 12 na ule mstari wa 16, neno la Mungu nasema, Ayubu 12 mstari wa 16 nasema, kwake yeye ziko nguvu na makusudi kufanikiwa. Huyo adanganywaye na mdanganyi pia ni wake. Bwana asifiwe. Sasa kwake yeye ziko nguvu na makusudi kufanikiwa. Kwa tunaona moja kwa moja katika eneo hili kwa nini Yesu amekuja kutukomboa sisi. Kusudi la Yesu ni sisi kukombolewa na kuziacha dhambi na kumjua kwamba ni Bwana na Mwokozi katika maisha yetu ya kila siku, kwamba yeye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, sababu yeye na Baba wa mbingu na nchi ni wamoja, idara moja hii, hata sisi ni idara moja ya ufalme wa mbinguni. Ndio maana anasema kwake yeye ziko nguvu na makusudi kufanikiwa. Eneo hili anasema Yesu amekufa msalabani ili upate nini? Nguvu, pamoja na kufanya nini? Kufanikiwa. Popote uendako, popote utembeapo, anasema uweze kufanikiwa. Ndio kusudi la Yesu kuwepo hapa duniani. Na anazungumza kwa habari ya uzima wa milele. Anazungumza kwa habari ya uzima wa milele. Jambo la kwanza, kusudi la kwanza la Yesu kwetu sisi, tuwe na uzima wa milele. Tuwe na uzima wa milele. Ndio Yesu alikuwepo. Si kwa sababu ya kupata fedha, mali, majumba na nini. Alikuja kwa kusudi moja tu, baada ya maisha kitambo hapa duniani, tukauona uzima wa milele ujao. Tukauona uzima wa milele ujao. Hajaja duniani kutupa majengo marefu, magorofa, magari mazuri, everything, kitu ambacho nachokiona kwenye sayari ya dunia. Kusudi la kwanza ili tuweze kuokolewa katika yeye na kuona uzima wa milele. Maana safari ya kuelekea mbinguni iko pale pale. Mpango wetu wa kuelekea mbinguni haujabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na utakaobadilike, kwa sababu Yesu alikuja kwa kusudi kutukomboa sisi na dhambi zote ambazo wanadamu wanatenda. Lakini anasema kwake yeye ziko nguvu. Amen. Iko nguvu. Mpango mwingine wa kusudi la Yesu, kuponywa magonjwa. Ndio katika yeye kuna damu ya thamani. Ubavuni mwake Biblia inasema kulitoka damu na nini? Na maji. Maji yalikuwa ni uzima, damu ilikuwa ni kombozi. Ndio anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alikuja atuponye na maradhi, alikuja atuponye na roho za mauti. Huo ni mpango au kusudi la Yesu kwetu sisi wanadamu. Kusudi lingine, kuupinga ufalme wa nguvu za giza. Yesu alikuja. Maana imeandikwa katika Waefeso ile sura ya 6 Na ule mstari wa 12, kupinga ufalme wa giza. Maana kupigana kwako wewe si juu ya damu na nyama, juu ya nini? Falme, mamlaka, wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nasema amekuja kuzifunga kazi za Ibilisi. Waefeso 6 pale 12 unaweza kupata hilo eneo kwamba kufunga ufalme wa giza. Jambo la kusudi jingine la tatu, anasema kutukomboa na mauti ya mwili na ya roho. Kutukomboa na mauti ya roho au ya mwili, kwa sababu kuna mauti ya kiroho na kuna mauti ya kimwili. Mtu anaweza akawa anatembea lakini alishakufa katika roho. Na dhambi jinsi inavyoendelea kukomaa ndio mauti inasogea mtu kufa katika mwili. Ndio wanasema dhambi ikikomaa husababisha nini? Mauti. Inasababisha mtu kufa. Inaanza kidogo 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 kidogo, inapozidi kukomaa inakuwa na mizizi, mwisho wa siku mtu huyu anakufa kwenye hiyo dhambi. Ndio maana anasema amekuja kutukomboa katika mauti ya dhambi, mauti ya mwili, mauti ya kiroho. Ndio maana kwamba kuna mauti ya kiroho na kuna mauti ya nini? Ya kimwili. Sikia, wengi sana wanajua kwamba juzi tu mfano kusema kwamba tunapoenda hospitali, watumishi wa Mungu waongoe mtu wa ugonjwa sala za toba. Watu wanajua kwamba au kumwombea mgonjwa apone, kuna kupona kimwili na kuna kupona nini? Kiroho. Hivi ni bora mwili au roho? Si ndio roho? Lakini kwa nini wanadamu sisi tunapenda apone mwili kuliko roho kwanza? Kwa sababu hupendi kuona mgonjwa anafanya nini? Anaumwa. So ndivyo tulivyoumbwa. Yes, ndivyo tulivyo. Leo nikifika hospitali, mchungaji, tukafika pale hospitali, tunaanza kumwambia sasa sisi tunaponya tu roho yake, lakini mwili wake ufanye nini? Ufe. Nakwambia mama, utafukuzwa. Uongo? Ima kiundo sasa mwenyewe utafukuzwa, utasema una mapepo. Lakini kumbe ni kweli. Lakini kumbe ni kweli. Kwa mwanadamu kifo anakiogopa. Hata Yesu mwenyewe alifika kwa sababu alivaa mwili wa binadamu, japo alikuwa ni Mungu. Anasema ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Ikiwezekana kikombe hichi, alikuwa anamwambia Yesu Mungu kwa mafumbo. Hakwenda direct, Bwana, Bwana mimi nimeshindwa. Ikiwezekana Baba nitolee tu roho ya mauti. Hivi ungejua jinsi unavyoenda kufa, afu unaingia kwenye jeneza, afu unalazwa pale, hata mwenyewe sikubali. Unajua kumwe ndivyo ambavyo mwanadamu ameumbwa. Anaogopa sana kifo. Lakini kwa sababu kifo ni safari au ni mlango wa safari ya kuondokea kwa mtu. Kwa hiyo tunasema kwamba kuna mauti ya kiroho na kuna mauti ya kimwili. Kwa sasa mauti ya kiroho, mtu akishakufa kwenye mauti ya kiroho, kusudi la Mungu huwa linapotea ndani yake, kwa sababu hawezi kuomba, maana ndani alishakufa. Watu wanasema, kuna lugha inasema Ikabodi, yaani utukufu wa Mungu upo, lakini yeye nguvu ya Mungu haipo. Na wapendwa wengi wako Ikabodi, wana utukufu wa Mungu lakini hawana nguvu. Tutamwona anaomba vizuri, tutamwona anafanya maombi vizuri, lakini tayari alishakuwa Ikabodi, utukufu wa Mungu haupo. Kuna wakati utukufu wa Mungu unamfunika, lakini nguvu ya Mungu haipo, amekuwa Ikabodi. Sasa sikia, kwa hiyo kwa lugha nyingine tunasema kusudi la Mungu limeshaondoka ndani yake na halitendi kusudi la Mungu. Na hata kama Mungu akimsemesha hayuko tayari kuacha, anafuata taarifa zake na akili zake na mawazo yake na njia zake, maana hasikii kama Mungu amesema. Na hata kama Yesu akimwonya hayuko tayari, anaambia kusudi hilo unalotaka kufanya, no, usiende huko. Lakini yeye anatimiza makusudi ya wanadamu kuliko kutimiza kusudi la Mungu. Ni bora mtu huyu akatimiza kusudi la nani?
La Mungu kuliko kutimiza kusudi la nani? Sikia, kuna watu wengine waliweka makusudi mengi sana kusaidiwa na ndugu katika familia, na hata wengine waliofanya kama miungu ya kwao. Akifika kwenye ofisi anatukuzwa kweli kama vile ndio Mungu. Wameweka makusudi kwake, wamelenga kila kitu kwake, na akiongea watu wananyamaza kimya, maana yule mtu ana hila, ana kusudi, ana uharibifu, na ukinyanyua ulimi wako tu kazi huna, anakuandikia chochote sababu yuko juu, kwa sababu yeye ni final say. Kwa ana uwezo wa kuandika taarifa zozote na ukakosa kazi. Anatumia nguvu zake kwa makusudi kwa ajili ya kupunguza watu kazini. Anawatesa watu kwa kiti alichokalia, anawatesa watu kwa fedha alizonazo, anawatesa watu. Hujaona kwenye familia watu wanapobarikiwa, anainuka mmoja aliyobarikiwa, ukoo mzima wanamtukuza like a god. Mtu yuko tayari kuambiwa fagia hapo, hata kama anataka kwenda kanisani, anasema bora nitimize ya ndugu yangu, lakini kamwacha Mungu nisikosane naye. Ametimiza makusudi ya nani? Ya mwanadamu. Hajatimiza makusudi ya Mungu. Kwa kusudi la Mungu likishakaa ndani yako, kusudi la Mungu likishakaa ndani yako, utakuwa na maamuzi ya kimbingu. Ukishakuwa na kusudi la Mungu ndani yako, utatimiza sheria za Bwana mabwana. Utasimama na nguvu ya Roho Mtakatifu. Utasimama na mamlaka ya kimbingu. Utasimama na kila kitu. Hutatekeleza kusudi la mwanadamu kwa sababu yeye ametaka ufanye kama anavyotaka, lakini wakati huo wewe uko ndani unasononeka, unatimiza kusudi la mwanadamu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba Yesu alikuja kutuletea nguvu pamoja na kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni hali ya kusudi la kimwili, la kiroho. Yule roho akishakufa anaharibu kusudi la Mungu. Amen. Kusudi la roho ya mwili. Kusudi la roho ya mwili. Roho katika mwili. Mtu akiwa na kusudi la mwili wake tu. Jambo la kwanza, mtu akiwa na kusudi la mwili wake anaangalia mambo yake peke yake. Ni selfish, binafsi. Anaangalia yeye kufanikiwa mwenyewe, aidha na familia yake tu. Hawezi kusupport, hawezi kusaidia wengine, hawezi kuwainua wengine, hawezi kuwasaidia watu wengine, maana amebeba kusudi la mwili wake. Amen. Eneo hilo hilo pia la mwili, aliye na kusudi la mwili huogopa sana maisha. Anaogopa sana nini? Haijui kesho yake. Lakini Biblia yangu imeniambia kwamba msisumbukie nini? Kesho. Kama Mungu anaweza kuwalisha ndege wa angani, je, sisi si zaidi? Yaani anajua kwamba Mungu wako, hivi nitakula nini kesho? Maisha yangu yatakuwaje? Biashara yangu, hata kama hajaenda kwenye biashara, anajua kwamba biashara kesho itagoma, anajua kwamba kesho mambo hayatafanikiwa, anajua kwamba kusudi la Mungu halitatimia kwangu. Hata kama ni muombaji, anakuwa na hofu na mashaka kwenye maisha yake, maana anauangalia mwili. Nataka tuseme hivi, wakati Yesu anakuumba wewe, alijua kuna portion yako. Yes. Una chakula chako, una sahani yako. Na mtoto kila anayezaliwa anashuka na baraka zake. Kwa ulipozaliwa ulikuwa na chakula chako, ulikuwa na kila kitu cha kwako, ila hofu inakuja kuingia na kusumbukia maisha na kusema kwamba why me? Kwa nini mimi? Na kusudi la Mungu linaondoka. Watu hawa wengi wamezitumainia akili zao. Biblia inasema usizitegemee akili zako. Sawa, usitegemee, lakini usizitumainie akili zako, kwamba kumbe pasipo kufanya hichi siwezi kufanikiwa. Fanya kazi, lakini pia mtumaini nani? Mungu. Ili katika kazi kuwe na tumaini, katika kazi kusudi la Mungu pamoja na kufanikiwa kwako kuweze kufanikiwa. So Biblia inasema Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, na wote wakao ndani yake ni pamoja na mimi. Kwa hiyo kila kitu ni cha kwako, una haki ya kumiliki kufanikiwa kiuchumi, kiroho na kiafya. So haujaja duniani uteseke. Ukilala na njaa, kuna wale wamemkosea Mungu. Nakwambia kweli. Kuna mahali kuna shida. Ninachojua hata kuacha, atawainua watu tu, atasema na watu huko, watakupa taarifa njema za kazi. Na wengine wanasema unajua, nimeguswa, nimesikia, ni support maisha yako. Unasema unajua, sikuwa hata na unga huku ndani, sikuwa hata na chochote huku ndani, sikuwa na kazi miaka yote, angalia nimepata kazi kiurahisi tu. Mungu anasema na watu ili wakuletee taarifa zilizo njema. Ndio maana ni muhimu sana kutengeneza connection na watu walio sahihi. Sema sahihi. Sema watu sahihi kwenye maisha yangu. Amen. Kwa hiyo Mungu anaangalia connection ya watu sahihi, kwamba katika watu sahihi Roho wa Bwana yuko ndani yao, wanaweza wakakutimiza kusudi la Mungu ndani yako kupitia watu. Wanaweza wakasapoti maisha yako na ukamshangaa Mungu sana amefanya mambo ya ajabu kwenye maisha yako. Maana katika ulimwengu wa roho unategemea roho ya Mungu iliyo sahihi, unategemea watu walio sahihi. Si kila kitakachoonekana mbele yako kinang'aa ni mtu sahihi. Wengine wametumwa kuja kuharibu wokovu wako kwa njaa. Sio kila kinachotokea ametumwa na Mungu. Wakati mwingine ukishakomana kiroho, muulize Holy Spirit. Hata kama ni cha thamani. Niliwapa ushuhuda siku moja, nikaambiwa njoo chukua gari. Nikamuuliza Yesu, hii gari ni sawa? Sema sio sawa, usiende. Kama ningekuwa mchungaji mjinga mjinga asiyokuwa na akili, amuulize Roho Mtakatifu. Sasa yeye Bwana amesema, oh Bwana amesema. Na siku hizi wachungaji najua anashangilia kila kitu, anajua ni Bwana, kumbe katekwa. Gari nzuri kabisa RAV4 mwaka 2013, no 2011, milioni 22 kwa inauzwa. Imefika mpaka kwenye familia, nikaona mpaka na funguo, nikakamata na zile funguo. Yesu akaniambia usiondoke na hii gari, ukiondoka ninafuta utumishi na hii gari, hutafika mbali. Nikasema hivi ni akili zangu au ni pepo linazuia nishindwe kutumia gari? Gari ni nzuri jamani, nzuri kweli. Kipindi hicho ndo RAV4 zimeingia zile nzuri kweli kweli. Akaniambia mchungaji, umekataa gari? Nikamwambia nitarudi, ngoja nikaongee na Yesu. Haya, nenda. Nimekaa wiki nzima, nikaambiwa no, usiende. Kumsikiliza Roho Mtakatifu kuna faida. Haleluya. Hata kama ni cha gharama, usiangalie kinachong'aa. Je, Mungu amesema? Inawezekana katika hicho cha gharama wanataka kutimiza kusudi lao, wakumalize kupitia zawadi zao, kupitia wanajua huyu sababu ana shida ya gari, kwa sababu ya utumishi, tukitumia tu gari tumemuua. Lakini Yesu akaniambia usiangalie vinavyong'aa, si kila cha thamani ni cha kwako, sio kila cha thamani ni kusudi la Mungu. Vingine vimekuja kuharibu safari ya wokovu. Maana shetani anajua destiny yako, anajua safari ya utumishi wako. Kwa hapa atakuletea watu lukuki. Na hata wengine watanyanyuka, nataka nisapoti maisha yako. Wengine hata watatokea watu yani wanakuwa karibu na wewe. Jiulize, je, hawa ni wa kusudi la Mungu au hapa nimetegwa? Zaburi ya 91 mstari wa 3 nasema, maana atategwa mtego mjeji njiani. Zaburi ya 91 mstari wa 3 utaona anashuka kwa habari ya kutegwa mtego wa mwindaji njiani. Unategwa kwenye fedha, unategwa kwenye chakula, unategwa kwenye changamoto ya maisha ulionayo, ndio jaribu lako, wanakutega huko huko. Wakiona shida yako ni hela, watatumia hela. Wakiona shida yako ni changamoto ya mtoto, watatumia sura, watatumia picha ya kuleta mtoto. Na hata mara nyingine mtu ataacha ndoa yake atatoka nje, sema Yesu tumeshamwangusha. Na wengine watatumia njia mbalimbali mibadala ya uharibifu. Na Mungu hata shetani atawanyanyua watu wengi sana. Ana mawakala hawa wengi mno huko nje, wengi. Maana Yesu anaijua kesho yako na shetani anajua hili jamaa, nikimwacha huyu ndugu, nikimwacha huyu Na kama vile ndio safari yake imeiva, mambo yamekuwa super, lakini kumbe tulishamtega ili wakamilishe nini? Kusudi la kwao. Hilo ni kusudi la mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumehesabiwa kuondoa kuchinjwa mchana kutwa, hata kama kinang'aa kama dhahabu, kama Yesu hajakwambia angalia. Ukiona mtu anaanza kutengeneza urafiki na wewe kwa karibu, siku zote hakuwepo, ujue kuna kitu anakitafuta. Hakuna mtu asiyekuwa na profit kwa mwenzake, aidha kwa sababu ya uharibifu, aidha kwa sababu ya kumwangusha kwenye dhambi, aidha kwa sababu anasapoti maisha yake. Hivi unaweza kukaa na mtu mwenye hasara? Unaweza kukaa na mtu mwenye hasara? Sasa hivyo katika ulimwengu wa roho pia wanahakikisha wanakuletea mtu ambao sasa wanatengeneza profit kwamba atasapoti maisha yake kidogo, lakini nyuma ya pazia kuna something, kuna kitu kinaendelea katika ulimwengu wa giza. Kwa lazima vitu hivi uangalie, lazima vitu hivi uviangalie unapokuwa katika safari hii ya wokovu. Na hata kuna wakati mwingine mabinti unapofika wakati wa kuolewa wanakuja wachumba saba. Siku zote alikuwa hakuna hata mmoja. Ulikuwa huna marafiki, unashangaa marafiki wanaanza kuongezeka. Wengine hata walikuwa wanakudharau, unashangaa wanaanza kuja. Yaani lengo ni kuliharibu kusudi la Mungu au kwenye maisha ambayo umeanza kuyaishi, na yule ambaye amekusudiwa kwenye kusudi la Mungu akuvushe mahali, iwe ni ndugu yako, iwe ni mjomba, iwe ni kaka, iwe ni rafiki, iwe ni katika kazi ya Bwana, mahali popote, shetani anaanza kunyanyua watu ambao wataonekana kama vile wanasapoti maisha kwa sauti kubwa sana, ili kusudi huyu aliyebeba maisha yake ya kesho asishughulike tena, apoteze kitu cha thamani na mambo yako yaharibike. Ujumbe wowote wa macho ninauvunja kwenye maisha yako. Kila atakayetuma ujumbe wa macho yake kwangu mimi ninauvunja kwa damu ya Yesu. Macho yangu yajae nguvu yako, macho yangu yajae nguvu yako kuanzia sasa hivi Bwana, yakawe ni moto lao, yakawe ni moto lao. Ninavunja mivuto, mvuto wa macho ya kipepo. Yameomba imefika, ameshindwa kabisa. Akikaa kwenye kitanda chake analia, akisubiri majibu haoni. Futa machozi yake Yesu, kusudi lako likatimie kwa dada huyu, kusudi lako likatimie. Tazama, kuna kitu umeweka ndani yake, lakini kinapigwa mawe. Wanashambulia maisha yako, wameshakamatwa. Yesu, timiza kusudi kwa mtoto wako. Yesu ananiambia sasa kimerejea, pokea kwa jina la kitakatifu. Maadui waliokuwa wanaleta shida kwako, Yesu anawapiga wote, wanapigwa wote. Waachie baraka zako, waachie uchumi wako, waachie hicho alichokiweka kwenye malango ya mji wako. Na ituma damu ya Yesu iende, hilo kusudi lao halitafanikiwa, hilo kusudi walilolituma halitafanikiwa kwenye maisha yako.
Na mume wako mnaenda kustawi. Ninaona miezi mitatu ijayo kuna jambo jipya litatokea. Pokea kwa jina la Yesu Kristo hai. Imefika mwisho na sasa nabarikiwa. Pokea.
Tanda na uondoke, tanda na uondoke, tanda na uondoke, tanda na uondoke. Ewe roho uliyokaa ndani ya ndugu yao, ninaachilia nguvu ya Mungu ikapita ndani yako, ikapita, kila kitu kimeharibiwa. Ninarejesha baraka zako, narejesha maendeleo yako, narejesha kazi yako, narejesha mipango yako. Uliweka nyota ya utajiri sana, lakini kila kitu kimeharibiwa. Alikuwa akikaa na watu anafanikiwa, sasa hivi akienda hata mipango yake hafanikiwi. Watu wanampa ahadi tu. Maisha yake yamekuwa ni ahadi. Baba, niko mbele zako na kuita, ninakuita Baba, ukaonekane kwake tena, ukaonekane. Kuanzia sasa nafungua milango yako, nyota yako inafunguka, makusudi ya wanadamu yanakufa, kusudi la Mungu linasimama, linarudisha baraka. Njoo, njoo baraka, njoo baraka, njoo kibali. Kuanzia sasa utapigiwa simu yenye ujumbe mzuri wa baraka. Pokea kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Maisha
Yako yamekuwa mapya, pokea. Uganga umekufa, kukataliwa kumekufa na kuvisha muhuri wa alama msalaba kwenye paji la uso wako. Kusudi la Mungu na kusudi lako alilolipanga la maisha linaenda kutimia. Utakuwa na kismati na kibali na nyota. Amen.